Ya, kwa jina naitwa Sande Musa, ni by professional ni carpenter. Mimi ndo nimefanya kazi kama hii unavyoiona hapa na ni director wa kampuni hii hapa. Kwa jina tunaitwa Samud, lakini social media tunatumia jina Samud TZ. Ya, sisi tunajihusisha na furniture, lakini sio mbao peke yake. Tuko na pia metal, fabric kama unavyoona tunavyoshona vitambaa. Na tuko hapa Kilifair kwa sababu moja kwamba ni muda mrefu tulikuwa sisi mafundi wa kawaida ambapo watu wa utalii walikuwa wanaenda kuchukua labda watu wengine kutoka South Africa, nchi zingine. Wanapokuja huku bado wanatuchukua sisi, wanatutumia sisi kufanya kazi za ndani, lakini ukiangalia akili iliyoko pale na sisi sio kwamba tuna ile akili. Kwa hiyo tukawa tunataka kuonyesha Watanzania kwamba hata hapa nyumbani kuna watu wanaweza kufanya vitu vizuri na vikaonekana na wakavipenda, ambavyo hata wewe mwenyewe kama mwanahabari umeona kuna watu wanaingia hapo. Unajua mtu ukiona anachukua simu anapiga picha product yako, ujivunie pia kwamba yes, kuna kitu amekiona kwamba tunafanya na amekipenda, sababu kuna watu wengine walikuwa wanakuja hapa ni watu wakubwa sana na mahoteli makubwa sana hapa, wamepiga picha, wameniita hadi wamenishika mkono. Kwa hiyo nikaona ile pale ni kitu kwamba ame appreciate kwamba tunafanya kazi nzuri. Kwa lengo letu ndo hilo zaidi, kuonyesha Watanzania na wawekezaji wa nchi yetu kwamba hata hapa hapa ndani tunaweza kufanya kazi. Tunatengeneza milango, tunatengeneza any kind of furniture. Yaani tunafanya furniture ambazo zinaweza kukaa indoor and outdoor. Kwa hiyo furniture zote za indoor na outdoor zote tunaweza kukava, na pia tuna huduma nyingine kwamba tunaweza tukakufanyia interior design, kwa maana sio kuongea tu na kukufanyia drawing ukaangalia before tujaanza kutengeneza, na pale ukaangalia picha zilivyo tulivyozi design, ukachagua toa hiki weka hii. Hapo tunazungumzia ni kwenye drawing peke yake. Baada ya hapo tunafunga contract, tunakwambia hichi tunaweza kufanya, tunakitengeneza same tulivyo kidesign kwenye mchoro, kwa tutakuleta hivyo hivyo kilivyo kwenye nyumba yako. Ya, kwa kweli sisi wenyewe tumefurahi sana kwa sababu Angellah Kairuki amepita, yeye mwenyewe amefurahi na kuna ushauri ametushauri kama Watanzania, na kwa kweli tutaufanyia kazi sana. Na pia ni mtu amependa product zetu, amevutiwa nazo na amenipromise kwamba atanipaka kazi vyake viwili vitatu pale.
Okay.
Ya, kwa hiyo nimefurahi na nitafanyia kazi sana. Alikuwepo Angellah Kairuki, Paul Makonda na wengine. Kwa kweli ilikuwa sisi wenyewe tumefurahia sana viongozi wetu kututembelea, kwa kweli tumefurahi sana.
Na una mashine kabisa za ku nini kunyoosha, kufanyaje?
Yes, yani na mashine za kunyoosha na nina vijana tumeajiriana zaidi ya vijana 60. Ndio.
Hongera sana.
Asante.
Sasa kwenye vile vidude vile unaviona?
Decoration hizi.
Ehe, sisi tuna vyuo vyetu vya mafunzo ya misitu.
Yes. Okay. Ndio.
Kiko kimoja hapo Motoni Arusha, unaweza kutembea mheshimiwa siku moja karibu Arumeru hapo katikati, na kuna kingine kinaitwa FTI.
Okay. Ndio. Yeah. Ndio.
Sasa wale unakuta sasa hivi wanabakiaga na magogo kama yale, unaweza ukayang'arisha.
Yeah.
Ukiangalia Dubai kile ukitengenezea labda stool, mashine wanaita marbleizing, ukimarbleize kile mpaka dola 2,000, dola 10,000.
Sure. Yeah. Sure. Yeah. Sure. Kabisa.
Kistuli tu mtu anakalia kama kigogo.
Yeah.